Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz. Moja ya picha ambayo ameipost katika ukurasa wake wa Instagram ni picha yake safi kabisa. Picha hiyo bana ameisindikiza na ujumbe ambao umekuja ukazungumziwa na watu wengi, wadau mbalimbali wameshuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika komenti zao nyingi sana. Lakini Diamond kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada ya kuposti moja ya picha yake hiyo safi kabisa, alikuja akaandika ujumbe wake ambao unasema kwamba mtu yeyote anaweza kuwa na msaada na mchango kwenye maisha yako, hivyo ni muhimu sana kumheshimu na kumthamini mtu yeyote, maana siku moja anaweza kuwa na faida kwako. Maana siku moja mtu huyo ambaye unaweza ukamdharau leo, siku moja anaweza kuwa na faida kubwa sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo inapaswa umheshimu kila mmoja, huenda akawa na mchango kwenye maisha yako. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ameposti moja ya picha yake hiyo na kuandika ujumbe huu ambao nimekusogezea hapo. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao akiwemo Lomi wa Johnson, Idi Santos, Mama Dangote, Esma, karibu familia nzima wamekuja wakaandika komenti zao. Huyu hapa Lomi alikuja akasema kwamba ni kweli, moja ya ujumbe nakubali sana. Lakini Idi Santos akasema kwamba Simba huwa hakosei na hajui kukosea. Simba huwa hakosei na hajui kukosea. Lakini Mama Dangote alikuja akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini Esma akasema kwamba hiyo ni kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umezungumza, umenena kweli. Lakini huyu akasema kwamba moja ya ujumbe mzito sana huo. Lakini huyu akasema kwamba nimependa ujumbe wako kaka. Lakini huyu hapa akaja akasema Simba wewe. Lakini huyu hapa Juma Lokolo akasema Tom kaka. Lakini huyu hapa akasema kwamba Simba ni handsome sana jamani. Lakini huyu akaandika komenti yake akasema kwamba yote hii imeisha, kwa hiyo sekunde mbili tu ndoto zimeisha. Lakini huyo akaja akasema kwamba Simba, kama kuna video umefanya uhalisia basi ni yatapita da. Lakini huyu akasema kwamba kwa umoja huu basi bigi umekuwa. Lakini huyu hapa akasema kwamba hello my role model, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini huyu akasema Simba. Lakini huyu akasema step by step. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja nikojoe kwanza da. Lakini huyu akasema Platnumz. Lakini huyu akaandika komenti yake akasema kwamba Simba kama Simba. Lakini huyu akasema umenena kweli baba. Lakini huyu akasema kwamba kwa habari ya umbea na habari zote zilizotrendi hapa ndo mahali pake da tangazo. Lakini huyu akaandika komenti yake safi akasema kwamba acha kuwa mpweke da tangazo na lenyewe hili jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu jamaa anajua kuwekeza bana kwenye kazi yake, big, big up sana Simba. Lakini huyu akasema kwamba hello, nakupenda na umeandika ujumbe mzuri sana. Lakini huyu akasema kwamba tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima uandike hivyo. Lakini Simba kama Simba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba the unstoppable, hazuiliki huyu. Lakini huyu akasema kwamba tembelea posti zangu utaenjoy tangazo. Lakini God bless Simba jamani, Big Lion Tom Kaka mwenyewe. Lakini huyu akasema kwamba we mkaka huna mandevu kama Forever. Lakini Platnumz akaweka emoji za fire on fire. Lakini huyu hapa jumba limekaa kama chibu. Lakini Simba, lakini yupo Yanga da Simba, lakini yupo Yanga. Lakini huyu akasema kwamba my music please, I love you so much Simba. Lakini huyu hapa akasema Chimba. Lakini huyu akasema Simba. Lakini huyu mwingine akasema kwamba yatapita tu dadeki, nitavaa tu na mimi hiyo. Lakini ipo siku yatapita Simba.
Lakini see you soon my brother. Huyu hapa akaja akasema kwamba Simba ila hujapendeza kabisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba uzalendo ulinishinda Nasibu baada ya kugusana na tangazo tena baya sana. Lakini huyu hapa akasema karibu jipatie vyombo da Simba kama Simba mzee yatapita huyu jamani. Lakini huyu akasema kwamba mwamba huyu hapa. Lakini huyu hapa akasema kwamba da umenifurahisha kwa ujumbe wako. Huyu hapa akasema kila jambo lina wakati wake, naweza kuwa na suti sahizi kesho yakapita, lakini Simba atapita tu hayo. Lakini huyu hapa akasema kwamba Yesu Kristo anakupenda, mwamini leo kuwa alikufia kwa ajili yako. Lakini Simba kama Simba, lakini Simba the hardware. Lakini huyu akasema Chibu, lakini oya mwanangu basi fanyeni kunifollow da. Lakini huyu hapa akasema kwamba namuona Latifa na Nasibu Junior hapo. Mungu alimgawa riziki nigawie na mimi jamani, sura ya maelekezo hiyo mtandaoni, Big Bro. Lakini huyu hapa King of Lion Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyo mdada aliyeshuti na Diamond ana ukimwi do. Lakini Chibu kama Chibu tunakupenda sana. Da, kila mmoja ameandika komenti yake hapo chini, na wewe nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.